Fungua kitabu chako au Biblia yako, kitabu kile cha Luka, kitabu cha Luka sura, tutasoma mstari mmoja tu pale, sura ya pili mstari wa 40. Kitabu cha Luka sura ya pili mstari wa 40. Turudie wote pamoja, tusome wote kwa pamoja. 1, 2, 3. Hizo sio sauti za wasomaji jamani, za watu wote hivi ndio sauti hata zisikiki. 1, 2, 3. Yule ehe. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Nina ujumbe asubuhi ya leo, kama unaandika, kichwa kinachosema kukua hadi viwango vya Kristo. Sema kukua hadi viwango vya Kristo, vya Kristo. Jamani amena. Jamani amena. Wangapi wanasema hapa nilipo nimetosha? Yaani nimeshajua kila kitu, nimetosha, nimefika mwisho. Wangapi wanatamani viwango vya Kristo? Yaani afikie kiwango cha Kristo. Jamani amena. Asante sana. Karibu wote. Na hata mimi hapa natamani nifikie vile viwango vya Kristo Yesu alivyokuwa navyo. Ndio maana Mungu amenisukuma kuanza kufundisha hili somo, kukua hadi viwango vya Kristo. Maana yake tufike kwenye kile kiwango anachokitaka Kristo, Kristo yeye alichokuwa nacho. Pe Yesu makofi. Asante sana. Naomba niombe sasa. Baba, yabariki maneno haya mchana huu katika jina la Yesu Kristo aliye hai nimeomba, amen. Hebu tusoma kitabu cha Efeso pia sura ile ya 4 mstari wa 15. Hasa ukianza maandiko anasema, hata na sisi sote tutakapoufikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kukua mtu mkamilifu, hata kufikia kwenye cheo, sema cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Jamani amena. Yesu ana cheo kwa sababu hicho cheo hakukupata tu hivi hivi, lakini ni cheo kwa sababu ya utimilifu, ni kimo, kiwango kile alicho nacho cha kiroho, cha kumjua Baba, cha ufahamu anacho Yesu Kristo. Kwa hiyo katika kitu cha kujipima nacho sio kingine kwenye viwango vya kiroho cha kujipima nacho sisi ni Kristo. Sema ni Kristo. Kristo Yesu. Jamani amena. Kiwango chochote cha maisha aliyoishi Kristo kati akiwepo hapa duniani au kile alicho nacho, iwe ni kiwango cha utumishi wa kujilinganisha na kupima nacho, cha kutaka kufanana nacho, ni kiwango cha Kristo Yesu aliye hai. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Nami naomba kwamba katika somo hili Bwana tusaidie tuweze kuelewa na kuendelea, tuweze kukua, tufikie ukuaji wa kipimo kile cha kiwango cha Kristo. Mstari wa 15 hapo Paulo anazungumza na anasema, lakini tuishike kweli, sema kweli, tuishike kweli katika upendo na kukua hata tumfikie yeye katika yote, yeye aliye kichwa, yani Kristo. Haleluya jamani, haleluya. Geuke kumwambia tamani kukua. Sasa turudi kwenye maandiko yetu, mstari wetu huu wa Luka. Kitabu cha Luka, Luka ni mwandishi mwenyewe, tunaelewa habari zake, na wameandika ule mwaka wa 60 mpaka 63 BK, na mwandishi anamwandikia Theofilo mtukufu pamoja na wasomaji wengine. Lakini huyu anaonekana, huyu Theofilo alikuwa ni mtu wa heshima, alikuwa ni mtu mwenye cheo, alikuwa ambaye alikuwa na umaarufu wake, lakini yawezekana alikuwa ni bado ni mwongofu mpya, anahitaji kujifunza na kuelewa zaidi. Alikuwa ameelewa na kusikia sikia habari za Yesu, lakini alikuwa hajazijua vizuri. Kwa hiyo nani Luka Anamwandikia ili kumweleza kwa usahihi habari za Yesu Kristo, mambo aliyoanza kuyafanya, mambo aliyofundisha pamoja na miujiza yake. Na Dr. Luka anaanza kueleza toka utoto wa Yesu Kristo. Mpe Yesu makofi. Toka kwenye utoto, jinsi Yesu alivyoweza kuzaliwa, lakini anaanza katika familia kueleza kwa habari ya familia ambazo zilikuwa na changamoto za watoto kama vile wakina hawa wakina Elizabeti pamoja na Zakaria, waliishi miaka mingi akimtumikia Mungu wakiwa hawajajaliwa kuwa na mtoto, lakini Mungu aliwatokea. Ndio maana anajitambulisha mwenyewe Mungu kwenye Luka sura ile ya kwanza mstari wa 37, wakati anamtokea Mariamu anamwambia, usiogope Mariamu, kwa sababu umepata neema na utapata mimba, utazaa mtoto. Na tazama ndugu yako Elizabeti mwezi huu ni wa sita, kwake yeye aliitwa tasa, lakini sasa ni mwezi wa sita ana mimba. Jamani, haleluya. Mstari wa 37 anasema kwa kuwa, sema kwa kuwa, sema kwa kuwa hakuna neno, sema hakuna neno, hakuna neno ambalo na neno lolote ambalo Mungu asiloliweza. Haleluya. Wangapi wanasema wanaamini kwamba kwa Mungu hakuna neno lolote la kumshinda, hakuna neno lolote asiloliweza? Nami asubuhi ya leo ninakwambia kwa Mungu yote yanawezekana, kwa Mungu yote yanawezekana, kwa Mungu yote yanawezekana. Mungu hazuii na wakati, Mungu hazuii na majira, haijalishi watu wamesema nini kwako. Na angalia, Mungu anamhakikishia Mariamu kwamba kwa kuwa kwa Mungu hakuna neno lisilowezekana, kwa sababu angalia ama Elizabeti ambaye muda umeendelea, angalia Elizabeti pamoja na Zakaria ambaye ni muda mwingi umepita, uzee wao umeendelea na sasa ni vikongwe, lakini Mungu anataka awapatie mtoto, awapatie mtoto, lakini kwenye akili ya kibinadamu inakataa, inakataa. Mariamu anasema angalia, mimi sasa nimeendelea sana na mzee wangu ni mzee sana, ni kikongwe mimi, itakuwaje jambo hili? Ni jambo gumu katika sayansi kuweza kufikirika kwamba mtu aliyekoma siku zake awezaje kupata mtoto, lakini Mungu anamwambia kwamba hiyo akili zenu ni za akili zenu, lakini katika hekima ya Mungu, Mungu anaona ya kwamba inawezekana. Mungu anaweza yote. Jamani, amena. Hata lolote linalo anaweza. Kwa hiyo Dr. Luka anaandika kuonyesha uwezo wa Mungu, kuonyesha utendaji wa Mungu. Lakini anapofika sasa sura ile ya pili ambapo tumesoma kitabu cha Luka, tunamuona mtoto Yesu amekwisha zaliwa sasa, na baada ya kuzaliwa mama yake na Yusufu wanampeleka hekaluni, na wakipompeleka hekaluni wakayatimiza yote yaliyopaswa, na ndani ya hekalu palikuwa na mtu ambaye anasubiri kumuona mtoto Yesu. Alipomuona akatamka neno, akasema, sasa naufurahia wokovu, na mshukuru Mungu kwa sababu Bwana ameletea wokovu kwenye maisha yetu. Pigia Yesu makofi na shangwe. Huyu Hana alifurahi ya kwamba alipomuona Yesu, alikuwa amemsubiri muda mrefu ndani ya hekalu, akasema namshangilia Yesu kwa sababu ametuletea wokovu mkuu. Haleluya! Alikuwa nani yule? Utamsoma nyumbani kwako. Alikuwa nani alimshukuru Mungu kwa baada ya kuona wokovu mkubwa? Ehe.
Amejaa hekima
Amejaa nini? Hekima. Sema hekima. Ehe.
na neema ya Mungu
Na neema ya nini? Ya Mungu. Sema neema ya Mungu. Neema ya Mungu ilikuwa wapi?
juu yake.
Juu yake. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Haleluya. Huyo ni Yesu anatajwa kwamba mtoto akakua, akaongezeka nguvu. Tena sio nguvu tu, amesema na hekima. Sema na hekima. Sio hekima tu, na neema. Sema neema. Neema. Neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Haleluya. Jamani, haleluya. Sina muda, haya ni mambo manne makubwa mazito sana ambayo nitakuwa huenda nitakuwa nayafundisha moja baada ya jingine, lakini mchana wa leo nataka nikwambie ya kwamba utoto wa Yesu kilichomwezesha kufanya Mambo mengi yote aliyoyafanya ndani ya miezi, ndani ya miaka yote 3.5 aliyokaa ndani, aliyokaa duniani, aliyotenda, ni mambo haya manne yaliyomwezesha kama nao matatu, kwamba yule mtoto alikuwa, sema alikuwa, alikuwa. Jamani, haleluya. Jambo lingine kwamba huyu mtoto alikuwa na nguvu, sema nguvu, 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 haleluya. Na jambo lingine, huyu mtoto alijaa nini? Hekima, sema hekima, hekima, hekima. Jamani, haleluya. Nenda kachunguze kwa maana ya hekima ni kitu gani? Ni uwezo wa kuelewa, wa kufahamu na kugundua mambo makubwa ya msingi na kuyaletea ufumbuzi ama kuyatatua. Angalia hekima ya Mfalme Sulemani jinsi alivyokuwa nayo. Angalia hekima ya kina Danieli alipofumbua ndoto za mfalme. Angalia hekima na akina ufahamu wa Yusufu alipotafsiri ndoto. Angalia hekima jinsi ambavyo ilikuwepo ndani pia ya Yesu Kristo. Aliwajua hata Mafarisayo wanaongea nini. Aliweza kufumbua, kuelewa mambo yaliyo moyoni mwa mtu kwa sababu ya hekima na maarifa na ufahamu uliokuwa ndani yake. Haleluya! Nasema pokea neema ya Bwana kwenye maisha yako. Pokea neema ya Bwana ya kukua katika neema na ufahamu, na tena ujae neema na kweli na uweza wa kimungu. Pigia Yesu makofi. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Kwa hiyo Luka anatuonyesha kukua kwa Yesu Kristo, kukua kwa Yesu Kristo. Kwa Yesu Kristo kulitokana ni mabadiliko ya za hatua za mtu kukua. Tunapozungumza habari kukua, ni mabadiliko anayokuwa nayo mtu kutoka hatua kwenda hatua nyingine. Jamani, amina. Jamani, amina. Sema ni mabadiliko. Ni mabadiliko ya mtu kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Kuna mabadiliko ya ukuaji wa kimwili. Tunatoka utoto, tunakuwa vijana na tunakuwa watu wazima. Jamani, amina. Kitabu cha Waraka wa Yohana sura ile ya kwanza mstari wa 10 na 15. Sijui tunaweza kusoma hapo haraka haraka. Waandikia ninyi watoto, sema watoto wadogo, kwa sababu mmesamehewa nini? Dhambi zenu kwa ajili ya jina lake. Na waandikia ninyi akina baba, kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo. Na waandikia ninyi vijana, kwa sababu mmemshinda yule nani? Mwovu. Nimewaandikia ninyi watoto, kwa sababu mmemjua Baba. Anaishia tu hapo, watoto watosha kwamba wamemjua nani? Baba. Sasa anaendelea makundi hapo, anasema nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu. Anaongezea, anasema msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia, maana mtu anayependa dunia hawezi kumpenda nani? Mungu. Jamani, haleluya. Naeleza kwa habari ya kukua. Sema kukua. Kukua. Kukua ni kutoka hali ya utoto. Kwa hiyo kuna utoto pia wa kiroho, kuna utoto wa rohoni. Mtu ambaye anapokuwa mtoto hana nguvu sana, hana nguvu kivile. Mtu anapokuwa mtoto hafahamu mambo mengi, anavalishwa nguo, anavikwa, anabebwa. Jamani, haleluya. Wangapi washapita hali ya utoto hapo? Karibu sisi sote. Wakati mwingine kumbuke jinsi mama yako alivyokuwa anakuhangaikia, jinsi watu wanakuhangaikia, huelewi, lakini mtoto. Sema nilikuwa mtoto. Nilikuwa mtoto. Jamani, haleluya. Sasa tunapokuwa watoto, Biblia inatutaka tusiendelee kuwa watoto. Haleluya. Mwambie usiendelee kuwa mtoto. Usiendelee kuwa mtoto.
Lazima uchukue hatua za kukua. Kama tunakuwa katika mwili, hivyo hivyo na katika roho, hivyo hivyo na katika Kristo Yesu. Ni lazima kukua kutokee, tupate hatua nyingine kwenda hatua nyingine. Maisha yetu ya kiroho lazima tutoke hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwamba unapozaliwa maana umeokoka. Unapokuwa umeokoka, nilikuwa nafundisha wiki moja mbili iliyopita kwa habari ya kuzaliwa mara ya pili. Jamani, sawa? Na nilipokuwa kunafundisha habari ya kuzaliwa mara ya pili, nikakwambia unapokuokoka, unapokuwa umeokoka, umezaliwa upya, ni hatua ya kwanza ya Mkristo kuelewa na kumfahamu Mungu. Kwa hiyo hapo baada ya kuzaliwa ni lazima mtoto lazima achukue hatua nyingine ya kuanza kutembea, ya kuanza kwenda, ya kupata mabadiliko, ya kuanza kutambaa. Anaendelea kukua kwa sababu ni yeye huyu mtoto wakati anakula, analishwa. Kwa hiyo ile chakula anachokula kinamwezesha kuleta mabadiliko ya ndani ya maisha yake. Pigia Yesu makofi na shangwe. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Tanielewa mwisho wa somo hili ninapoendelea kulifundisha wiki kadhaa. Ninachotaka kuzungumza ni kwamba lazima sisi tuliokoka tutoke kwenye hali ya utoto, tupande hatua nyingine, na kama ile ulio nayo kama ni kijana, utoke hali ya mambo ya ujana ufikie utu mzima. Pigia Yesu makofi. Wangapi natamani kukua viwango vingine vya kiroho hapa? Hebu Paulo anaeleza Wakorintho wa kwanza sura ya 13 mstari wa 11.
Nilipokuwa mtoto mchanga, nalisema kama mtoto mchanga, nalifahamu kama mtoto mchanga, nalifikiri kama mtoto mchanga.
Nalisema kama mtoto mchanga. Na ndio nalifikiri kama mtoto mchanga.
Tokea hapo nilipokuwa mtu mzima, nimeyabatilisha mambo ya kitoto.
Amen. Anasema nilipokuwa mtoto nini? Mchanga. Nalisema kama mtoto, nalifahamu kama mtoto. Kwa hiyo unapokuwa mtoto utaongea kama mtoto, utasema kama mtoto, lakini utafanya mambo ambayo hayaeleweki kama mtoto. Jamani, haleluya. Yako mambo mazuri utasema, utapongezwa. Yako mambo mengine ukiyafanya kati wewe tayari mtu mzima, unafanya mambo ya kitoto, watu watakuona huyu ni vipi? Jamani, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nilipokuwa mimi mtoto nilikuwa sijui kuchuja. Wakati mwingine kwamba kuna michezo ya kina mama na kuna michezo ya baba. Jamani, haleluya. Sasa ni cha ajabu ukakuta mwanaume wa kiume anatengeneza midoli halafu anabeba mgongoni. Au leo hii mtu aliyekuwa mtu mzima tukamkuta anabima anacheza rede. Sema anacheza? Wangapi cheza rede hapo za wanawake? Rede unachezaje? Unatupa kule, mwingine mmoja katikati, mwingine kule. Anacheza nini? Halafu mtu mzima tutamuelewa kama mtu anacheza rede. Sasa lazima yako mambo ambayo kwenye maisha yako kama ulishapita umeokoka, zile hatua za kwanza umeokoka hivi karibuni, kuna mambo ambayo hatutashangaa ukiyafanya, lakini endapo umeokoka una muda mrefu ukayafanya mambo kama hayo, tutaona huyu vipi tena, ana miaka mingapi kwenye wokovu, ana umri mingapi kwenye wokovu, bado tu kumbe ni mtoto. Ni lazima Paulo naye anasema nilipokuwa mtoto nalisema kama mtoto, nalitenda kama mtoto, nalifikiri kama mtoto, naliwaza kama mtoto, lakini sasa ni mtu mzima, nimeyabatilisha mambo ya kitoto. Pigia Yesu makofi. Badilisha mambo ya kitoto, badilisha mambo ya kitoto, badilisha mambo ya utoto. Pigia Yesu makofi na jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Niulize kidogo hapa, tabia za mtoto, tabia za nani? Hebu mmoja wapo tabia ya mtoto ni nini? Kulialia. Kulia. Wakati mwingine anaweza kalia, ana sababu, wakati mwingine analia bila. So hebu ulize jirani, hebu unalialia wewe? Unalialia wewe? Unalialia kweweke? Unalialia kwenye michango? Unalialia yeye maisha? Unalialia hata kuja kanisani? Unalialia tabia mtoto mmoja wapo kulia? Kulialia. Wangapi wanatamani hata tabia kulialia hiyo ya kitoto mimi naipatilisha leo Katika jina la Yesu. Pigia Yesu makofi. Sema hatua ya kulialia kama mtoto tuibatilishe. Tabia nyingine. Kudeka. Kudeka. Walishasema kulialia na kudeka. Kudeka, sema kudeka. Kuna wengine mpaka wapigie simu kanisani, mbona fulani hujaja kanisani? Wakikwaza kidogo haonekani kanisani. Kudeka tuache kwa jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tabia za utoto, tabia za utoto tunazibatilisha. Tunazibatilisha. Kutokuja ibadani tunazibatilisha. Jamani, haleluya. Wengine hapa hata kutoa zaka, kutoa sadaka nzuri ambayo inambariki Mungu, bado toka alipookoka yeye ni wabuku. Yeye ni wabuku, mwaka wa kwanza buku, mwaka wa pili buku, Mungu anambariki ni buku, Mungu wa tatu anambariki ni buku. Huyo huyo maisha yake sio mbaya, lakini kuna viwango vya utoto. Mpe Yesu makofi. Jamani, wangapi nielewa? Unajua ukigusa pesa ni kama umegusa watu fulani, hiyo ni wakoroga hivi. Nasema kuna viwango vya utoto. Mmoja wako, kuna viwango vya utoto. Kuna viwango vya utoto. Kwa hiyo viwango vya utoto ni lazima tubadilike, tuende viwango vingine, tupate vitu vingine vya utu uzima. Waebrania 5 mstari wa 14.
Lakini chakula kigumu cha watu wazima,
Chakula kigumu cha watu nini? Wazima
ambao akili zao
Akili zao, sema akili.
kwa kutumiwa zimezoezwa kupambanua mema na mabaya.
Akili zao zimezoeshwa kupambanua mema na mabaya. Haleluya. Mkristo yoyote uliokoka, jua kupambanua mema na jua la kusema na lisilo la kusema, jua la kutenda na lisilo la kutenda, jua la kujitenga na lisilo la kujitenga, kwa sababu wewe ni mtu mzima, umezoeshwa mambo mazuri katika Bwana. Haleluya. Jamani, haleluya. Sema kukua. Kukua. Kukua ni kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Usionekane hapa. Mimi natamani hapo watu wa kutumika. Natamani hapo watu wa kufanya kazi ya Bwana. Natamani hapa watu wa kufundisha wengine. Natamani hapa wakati ninapata shida, najikuta pengine Jofu tu amebaki peke yake, wengine wote hawafundishi Sunday school, wengine wote hawapo hapa. Hapana, ukipewa Sunday school fundisha. Jamani, haleluya. Sema kukua. Kukua. Kufundisha kama ni Jumatano, kama ni kuongoza maombi, kama ni kufundisha ibada, fanya, simama. Hizo ni hatua kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Usiwe mtoto yule yule kila mwaka uko vile vile. Viwango vingine lazima upande. Mwambie kwa viwango vingine. Viwango vingine. Usizungumze tu viwango vya baraka tu vya mwilini, lakini hata viwango vya rohoni. Sema vya rohoni. Vya rohoni. Sema kukua. Kukua. Hebu angalia hapa ni tuko mwezi wa tatu. Mwezi huu wangapi? Wa tatu sasa, si ndio? Kuna mwezi wa nne. Wangapi wameshasoma Biblia angalau robo? Umesoma Biblia kwa nzuri kwa ajili kusoma kabisa, lakini umeisoma hata angalau robo. Maana hii ni miezi mitatu. Wangapi? Mzee, haya yuko pale mzee wetu wa kanisa. Utasema yule mzee wa kanisa wewe. Ukiacha mzee wa kanisa, wengine. Hey, nije msome Biblia. Umesoma vitabu vingapi? Vitabu vingapi umesoma? Wangapi haipiti siku bila kusoma Biblia? Hamna. Mmoja. Nani? Usijionyeshe hapa tuko kwenye somo. Au wewe unakuja kukaa tu kusikiliza, unasoma Biblia? Muulize jirani yako, unasoma? Jana ulisoma wapi? Unalisoma, unaelewa neno? Ama wewe unaishi tu na vitu vya kwenye simu tu, na vitu tu unasikiliza tu hiki na hiki. Lakini mtu ambaye anameokoka na anamjua Mungu anajisimamia kwenye neno. Hilo neno linamwezesha kuhimili majaribu. Hilo neno linamwezesha kushinda vitu ambavyo anakutana navyo, viwe vya kukatisha tamaa, viwe vya kuinua, lakini kwa sababu Linakaa ndani yake. Maeneo ya kukua, sema maeneo ya ukuaji. Sema maeneo ya ukuaji. Maeneo ya nini? Ya kukua. Eneo la kwanza kukua, tunakuwa na nguvu za kiroho. Sema nguvu za kiroho. Nguvu za nini? Za rohoni. Nguvu za kiroho. Sema nguvu za kiroho. Nguvu za kiroho. Jamani, haleluya. Luka sura ya kwanza. Hiyo Luka sura ya kwanza. Ni sura ya kwanza. Ya mstari wa 80. Hebu soma kwanza. Luka sura ya kwanza mstari wa 80.
Yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu
Yule mtoto akakua, akaongezeka nini? Nguvu. Roho, nguvu rohoni, sema rohoni. Endelee.
akakaa majangwani hata siku ya kutokea kwake kwa Isa.
Amen. Huyu ni mtoto mwingine. Ni Yohana huyu. Jamani, amena. Yohana naye Luka anatuonyesha, anatueleza mbali na Yesu Kristo alikuwa na akawa na nguvu. Huyu mtoto Yohana naye alikuwa akaongezeka nguvu rohoni. Sema nguvu rohoni. Nguvu rohoni. Haleluya. Hizo nguvu zilizo za kiroho zilimwezesha kukaa jangwani. Sema jangwani. Jangwani. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Huyu mtoto kama asingekuwa na nguvu, maana ya kukua ni kuwa na nguvu. Sema kuwa na nguvu rohoni, sema rohoni. Hizo nguvu katika roho, kuna maeneo ambayo utayapita, kuna sehemu ambayo utakutana nayo. Kila mahali utakapokwenda, sio tu kila siku patakuwa ni masika ama ni tambarare, kuna maeneo magumu utakumbana nayo. Jamani, haleluya. Kuna nyakati ngumu, nyakati ngumu, sema nyakati ngumu utapitia, kwa sababu umekuwa una nguvu za kiroho, una nguvu rohoni, zitakuwezesha kustahimili misukosuko, zitawezesha kukaa majangwani, zitakuwezesha kukaa nyikani, zitakuwezesha zile nguvu mpaka wakati utafika, kwa sababu umekaa jangwani, umekaa nyikani, utatokea. Niwaambie kitu, fedha sio jawabu la kila kitu. Jamani, amina. Watu sio jawabu la kila kitu. Kuna wakati watu watakukataa. Kuna wakati watu watakuwa mbali na wewe. Kuna watu wanategemea watu. Kuna watu wanategemea fedha. Kuna watu wanategemea magari na mali. Sisemi vibaya, ni baraka hizo zote, ni baraka za tunazihitaji. Jamani, amina. Lakini sio vitu vya kutegemea, kwa sababu kuna watu wakati vinafika vyote tunaviona vifai. Upate msaada, upate amani. Lakini ukiwa na nguvu rohoni, sema nguvu za kiroho. Nguvu za kiroho. Ukiwa na nguvu za Kristo, Kristo jisimamia, utashinda yote. Zitakupa kuvuka. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Pokea nguvu za Bwana, pokea uwezo wa Bwana. Hata kama upo kwa majangwa jangwani, upo nyikani, nasema hizo nguvu zitakuwezesha kuvuka. Nasema Bwana akupe kuvuka kwa jina la Yesu. Bwana akupe kuvuka kwa jina la Yesu. Hiyo tunazungumza habari ya Ukristo, ya kwamba huyu mshirika hata wapita ngumu, wapendwa waje ama wasije, lakini huyu mpendwa atajisimamia. Amuone mama mchungaji asimuone, amuone mchungaji asimuone, kwa sababu amejua nazo nguvu rohoni. Huyu Yohana yuko peke yake nyikani, Yohana yuko peke yake jangwani, Yohana yuko peke yake kule, lakini anajua aliyemwita ni kwa sababu ana nguvu, amekuwa katika Mungu, amekuwa na nguvu za kiroho, anastahimili majira na nyakati zote. Anasema chakula chake ilikuwa ni nzige na asali, anaishi kwa hivyo. Haleluya! Hakuna shangazi, hakuna baba, lakini imemwezesha kwa sababu mtoto huyu amekuwa ana nguvu rohoni. Jamani, nguvu za kiroho. Hizi nguvu za kiroho hatuzipati hivi hivi. Nguvu za kiroho ni uweza, sema uweza wa Mungu. Uweza.
Wa Mungu unaitwa ni nguvu isiyo ya kawaida. Sema nguvu isiyo ya kawaida. Kigiriki inaitwa dunamis. Sema dunamis. Sema dunamis. Dunamis. Maana yake uwezo wa kipekee. Uwezo wa kipekee. Ni nguvu ya uwezesho toka kwa Mungu. Kwa hiyo anasema ya kwamba lazima wapokee hiyo dunamis ambayo ni uwezo wa kipekee, ni nguvu inayotuwezesha, inayoshuka juu, ambayo Yesu Kristo alijaa nguvu. Sema nguvu. Alijaa uwezo, na huu uwezo tunaupata unatoka kwa Roho Mtakatifu. Nguvu mpya, rejeshee nguvu mpya, rejeshee uwezo mpya mchana huu wa leo. Ukiwa na nguvu za Bwana utaondoa taabishaji. Ukiwa na nguvu za rohoni utashinda vita. Ukiwa na nguvu za rohoni utashinda wanaokuonea na kutabisha. Utashinda majeshi ya pepo wabaya, utapiga, utafukuza majeshi kwa sababu una nguvu. Biblia inasema ya kwamba kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali juu ya wafalme, juu ya wakuu wa giza, si juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Hauwezi kushinda vita, hauwezi kushinda vita kama huna nguvu za kiroho. Ndipo Yesu akakua, akaongezeka nguvu, nguvu za kiroho. Nasema pokea nguvu, uongezeke nguvu za kiroho, uwe imara katika Bwana, jisimamie mwenyewe ukiwa umejaa nguvu za Mungu. Naomba usimame, naomba usimame hapo ulipo.